Baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kuwa mlalamishi mkuu kuhusu kesi iliyokuwa inamkabili aliyekuwa mwanablogu Albert Ojwang. Sasa Eliud Lagat ametangaza kuondoka kutoka afisini ili kupisha uchunguzi kuhusu kifo cha mwanablogu yule aliyepoteza maisha yake katika kituo cha polisi cha Central, akiongeza kuwa yuko radhi kutoa msaada wowote utakaohitajika katika uchunguzi wa kifo hicho.
DIG Lagat is a seasoned police officer who understands what it takes to carry out matters of investigations and where or whether or not his conduct or act or position can affect that investigations. And I think we will cross the bridge when we reach there.
Kwenye taarifa hiyo, Lagat akidokeza kuwa wakati amejiondoa ili kupisha uchunguzi, kazi zote ambazo amekuwa akifanya zitaendelezwa na naibu wake hadi pale uchunguzi wa kifo cha Ojwang utakamilika. Pia ametuma risala zake za rambirambi kwa familia ya Ojwang.
Let's leave the IPOA to do its part, but also the DIG himself to assess the extent of his involvement based on the investigations that are going or his position vis-a-vis the investigations, and then make that decision when we cross there.
Waziri wa usalama wa ndani Onesimus Kipchumba Murkomen akizungumza wakati akitoa taarifa kuhusu hali ya usalama nchini, amedokeza kuwa Wizara ya Usalama imewekeza mikakati ya kuhakikisha kuwa maafisa katili wote wanakamatwa haswa katika kesi ya Ojwang.
Incidents such as bodies being dumped in Yala River, the case of Indian nationals killed in a container at police station, cases of abductions, incarcerations, detention without trial, and recently the death of Mr. Albert Ojwang while in the hands of police, among others, must be punished by law, and those involved will soon be held accountable.
Waziri akiongeza kuwa katika vituo vyote vya polisi 1209 vitawekwa kamera za CCTV kuhakikisha kuwa yanayotukia katika vituo hivyo yananakiliwa. Usemi huu wake ukijia baada ya video za CCTV kufutwa katika kituo cha polisi cha Central alikopoteza maisha yake Albert Ojwang.
It shall be mandatory to equip police stations with CCTV surveillance to enhance transparency and accountability. All the police stations currently standing at 1,209 shall have CCTV surveillance within the next 2 years. We shall be making proposals to Parliament to enact laws that criminalize tampering with CCTV cameras.
Mary Kyalo, Undugu TV.